Hivi kila changamoto au kila mafanikio yanakosa kuwa na changamoto? Kuoa ni mafanikio, na ndani ya ndoa pamoja ni mafanikio, kuna changamoto ndani yake. Ina maana kwamba kila utakapokuwa unaoa mwanamke akiwa kaleta tatizo, manake utaacha, utaoa dunia nzima.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimesema hakukuwa na makubaliano yoyote baina yake na waliokuwa wanachama wa CUF ambao hivi karibuni walihamia CHADEMA. Kauli ya CHADEMA imekuja siku mbili baada ya baadhi ya wanachama hao waliohamia kwenye chama hicho wakiongozwa na Abdul Kambaya kujiondoa tena baada ya kukaa ndani ya chama hicho kwa zaidi ya siku 50. Mmoja ya wanachama waliohamia CHADEMA wakitokea CUF, Bwana Shahada Isa Omari, amesema zoezi la wao kuhamia CHADEMA lilikuwa la hiari, lakini pia hakukuwa na makubaliano yoyote.
Lakini mpaka tunafikia makubaliano ya kujiunga na CHADEMA hatukuwa na makubaliano yoyote kwamba tunakwenda, kuna jambo fulani tumeahidiwa, labda pesa au vyeo ndo tutapewa. Kitu ambacho tulizungumza ni kwamba tunakwenda, tunaingia kwenye chama, tunakwenda kufanya kazi za chama. Kama ni ufanyaji wa kazi za chama ndo utatoa taswira ya namna gani mtu anapata uongozi.
Mnamo tarehe 3 Mei, Kambaya na wenzake takribani 9 waliachana na CHADEMA baada ya kutuhumu kwamba chama hicho kimeshindwa kutekeleza makubaliano yake kwa kile alichodai ni changamoto za kisiasa ndani ya chama na kwamba kwa sasa yeye ni mwanasiasa huru. Sheikh Ally Mohamed Said almaarufu Kadogoo, ambaye pia ni miongoni mwa waliohamia CHADEMA wakitokea CUF, amewataka wanachama kuwapuuza walioondoka na kwamba CHADEMA ni taasisi na haijengwi na mtu mmoja.
Lakini hata kuwa mbunge pia ni mafanikio. Lakini je, ukiwa mbunge manake hutopata changamoto? Utapata changamoto. Wapo masikini watakuja watakufata, wapo watu waliokosa ada watakuja watakufata, wapo watu watakuletea malalamiko katika kazi zao au katika miundombinu. Ni mbunge, kupata ubunge ni mafanikio, lakini kuna changamoto za kuutumikia ule ubunge. Swali la kujiuliza, kwa kuwa watu watakuletea changamoto za matatizo yao, maana yake ni kwamba utaacha ubunge kwa sababu kuna changamoto za kutatua matatizo ya watu? Ina maana watu hawa hata kuwa wabunge pia hawawezi, kwa sababu ikiwa changamoto ndogo wamezishindwa, kubwa hawatoweza kuwa nazo. Watu hawa tuwapuuze. Walioondoka wameondoka, tumeona kama ni watu 9. Sisi tutabaki kuwa strong na tutaendelea kufanya kazi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Katika kipindi cha takribani mwezi mmoja uliopita, CHADEMA ilivuna wanachama zaidi ya 600 waliotoka katika chama cha wananchi CUF, jambo ambalo kwenye siasa za Tanzania imekuwa ni kama jambo la kawaida kutokana na uhuru wa mtu binafsi alionao kwenye ushiriki wa siasa. Kwa upande wake, mkurugenzi wa mawasiliano, itifaki na mambo ya nje wa CHADEMA, John Mrema, amesema chama kinaendelea na shughuli zake za kisiasa nchi nzima ikiwemo mikutano ya hadhara. Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Mwanzo TV.